Niseme ya kwamba mara kwa mara inapofika mwisho wa mwaka, tunapoanza mwaka mpya, bajeti inapokuwa inaletwa mbele ya bunge, mara nyingi kunakuwa na ongezeko la bajeti, na hilo ni jambo jema kwa kweli. Kama nchi tunapaswa kusonga mbele katika masuala ya kimaendeleo, masuala ya miundombinu, huduma kwa wananchi. Kwa kweli wakati wote bajeti inapoongezeka ni jambo jema. Sasa hilo ni jambo moja. Matumizi ya bajeti hiyo katika maeneo ambayo yanagusa mwananchi mmoja mmoja, hapo hilo litaleta furaha zaidi kwa wananchi. Kwa ongezeko ni jambo moja, lakini kuhakikisha kwamba ongezeko hilo linaenda sambamba na maendeleo ya kimkakati ya wananchi, kwa kweli hilo kama wananchi ndilo ambalo tunalitazamia haswa. Yeah.
Sawa. Prof, kulingana na hali ilivyo katika nyakati hizi, mabadiliko ya tabia ya nchi, changamoto ambazo tunazishuhudia katika nchi kwa sasa na mfumuko wa bei ambao unaonekana, bajeti bado haijawasilishwa, lakini unaitazamaje? Itakuwa ni bajeti ya namna gani pengine?
Kama ambavyo nimesema kwa awali, ongezeko la bajeti ni jambo jema. Katika mjadala ambao tumekuwa tukiuona tukifuatilia bungeni, kumekuwa na mambo mchanganyiko kwa kweli kwenye bajeti hii. Lakini nakumbuka wakati fulani mbunge mmoja akawa anazungumzia habari ya ongezeko la bajeti, lakini kwa kiasi kikubwa ongezeko hili linaelekezwa katika masuala ya kiusimamizi, ya kiutawala, badala ya ongezeko hili haswa kugusa masuala ya maendeleo ya kimkakati kama barabara, kama ambavyo unayafahamu, umeme, changamoto za kimkakati. Kwa hiyo kusema ukweli, kama wananchi, ongezeko likiwa linagusa maeneo ya kimkakati, hilo liko sawa. Lakini ongezeko la kibajeti, hata mama nadhani kama jana au juzi pia alizungumzia alipokuwa anazungumza kuhusiana na PSSF pale, akasema kwamba kunakuwa na miradi mikubwa, lakini ukiangalia ndani kuna fedha ambazo zimejificha ambazo usingetamani hizo fedha zielekee huko zilikoelekezwa. Kwa ongezeko la miradi ni jambo jema, lakini hili ongezeko liende katika maeneo husika. Sisi kama wananchi tunatazamia kwamba ongezeko hili litaendelea pamoja na masuala ya kodi. Kulipa kodi ni jambo ambalo kwa kweli ni wajibu wetu kama wananchi. Lakini sasa mwisho wa wakati tuone ya kwamba jitihada za kiongozi wa juu wa serikali kuleta maendeleo ziendane moja kwa moja kwa kila eneo ambalo linaguswa katika hili bajeti, lakini zisiende kwenye masuala haswa ya kiutawala, safari za watumishi wa hapa na pale, vitu kama hivyo ambazo kwa kweli zingeweza kuzuilika.
Bajeti sio ya matumizi zaidi. Ndio.
Kama unaweza ukafanya jambo Dodoma, kwani ukalifanyie Morogoro, kwani ukalifanyie Unguja, kwani ukalifanyie kwa mambo kama hayo ambayo kimsingi yanaweza yakapunguza mzigo wa matumizi, yanapaswa kuangaliwa hasa kwa watendaji katika shughuli za utendaji wa kila siku, kwa watumishi wa serikali na kadhalika na kadhalika.
Profesa Edson, deni la taifa ongezeko hadi kufikia trilioni 91, takriban ongezeko la asilimia 18 19 hivi kutoka mwaka uliopita. Mtazamo wako ni upi?
Wakati wote unapokuwa mdeni, nguvu yako ya kufanya mambo yako kwa nguvu yako binafsi inazidi kupungua. Kukopa kwa ajili ya maeneo ya kimkakati nimesema ni jambo jema kabisa. Lakini sasa pale ambapo rate yetu inaonekana kuongezeka kwa kasi kama sasa, najua wajibu umekuwa ni mkubwa, kuna miradi mikubwa, tumeongea habari ya SGR, tumeongea habari ya Bwawa la Nyerere, tumeongea habari ya barabara, kuna mambo mengi ya kufanya. Lakini kuna wakati ambapo tunapaswa sasa kukaa na kutafakari kwamba je, hii asilimia 18 ya sasa ya ongezeko kwa mwaka mmoja wa 19, mwaka kesho ikiwa asilimia kama hii na mwaka mwingine kama je, hali yetu itakuwaje? Ni jambo jema kwamba tunakopesheka, bado tunaweza tukavumilia, ni jambo jema, lakini ni muhimu sana kujitazamisha sana kwa kadri inavyowezekana huko mbeleni, namna ambavyo tunaweza tukatumia vyanzo vyetu wenyewe katika hivyo kufanya yale ambayo tunaweza tukayafanya kama taifa. Ukweli najua ni kwamba ni rahisi sana, inaweza ikawa ni rahisi sana katika masuala ya budget kupanga, kutumia, lakini kutafuta ni kazi. Hilo nalifahamu. Sasa tujikite na waheshimiwa wabunge tusaidie, wasaidie kama nchi, maana ndio wajibu wao kwa kweli wabunge.
Wasaidie serikali namna ya kuweza kupata fedha kwenye vyanzo ambavyo vimejificha katika mapato. Vipo vilivyoko sasa hivi, lakini viko ambavyo inawezekana havijaguswa, vimejificha. Wigo wa kodi uweze kuongezeka ili basi Mheshimiwa Rais asipate shida ya kutafuta nje hela hizo ambazo zingeweza kupatikana ndani ya taifa letu. Kwa wigo
Kwa mfano Prof, ningekuuliza hapo chanzo, unafahamu chanzo ambacho angalau tu kwa haraka haraka unaweza kukifikiria?
kwa haraka haraka tunaweza tukasema kwamba uchumi wetu, formal economy, uchumi ambao ni rasmi, watu ambao katika uchumi rasmi ni wachache. Na mara nyingi mamlaka ya mapato inapojitahidi kuingiza watu angalau wale ambao hawako katika uchumi binafsi, uchumi rasmi, kufanya namna kuweza kuwarasimisha, kumekuwa na hali ya hapa na pale. Kwa kweli tunapaswa kuweza kuliunga mkono pale ambapo kila mwananchi anapaswa kuweza kulipa kodi, kusema kweli. Kwa vile vyanzo ambavyo havijawa rasmi viweze kurasimishwa, mamlaka mapato iko hapo kwa ajili hiyo, ili basi viweze kuchangia katika hili, na mwisho wa wakati tutakuwa tunapata zaidi kwetu wenyewe katika nchi yetu zaidi ya kufikiria nje. Kwa hiyo ni muhimu kama baba, wewe kama baba pia ufikirie katika familia yako namna ya kuweza kutosheleza familia yako katika kipato chako zaidi ya kufikiria kuweza kupata nje hapo.